Kinasemekana kwamba mwaka 2024 Harmonize amekiandaa na anakuja kutikisa Tanzania.
Na tafadhali kwanza unamkosea tajiri, sawa? Tajiri toka atoke uchafuni, yeye anafunika tu. Wewe ameshakukufelisha Harmonize toka atoke uchafuni? Au unaongea toka atoke Wasafi, ameshakukufelisha wewe? Au mafanso nini, sikiliza hapa, Harmonize toka uchafuni, toka ametoka kule, ameshakuwafelisha kitaa, anatufurahisha Asia, anatufurahisha na dunia anatupeleka. Hajawahi kutufelisha Harmonize hata siku moja. Hajawahi kutukosea hata siku moja. Harmonize anaimba vitamin music. Anatukosea vipi si kitaa? Babu vipi?
Kwa hiyo kuna kitu kinakuja hatari.
Nimekuambia hivi, subirini msiba, mtakuja kuzika wenyewe. Sehemu gani mtajua nyie.
Na amemwahidi meneja yake Jembe ni Jembe kwamba 2024 anakuja kufanya balaa. Balaa zito. Pengine wewe mtu wa karibu tujuze basi kidogo angalau kitu gani kinachokuja kwa Harmonize.
Harmonize yeye surprise yake anachokiahidi ni muziki tu. Sawa? Kwani Harmonize anakuahidi nini? Kuoa? Kama wengine, mimi nataka nioe, ni rafiki yangu nawaza kuoa, nawaza wanawake. Yaani maisha yao nawaza wanawake. Hivi wewe dunia hii namba hizi zinazoondoka hizi, jua hili, wewe unaweza kuoa? Wewe utakuwa midata wewe. Tafuteni hela. Ukimwona mtu anaoa mapema, huyo maskini. Ukiona mtu anaanza kujenga mapema, huyo maskini. Tafuta hela, tumia hela.
Tafuta hela.
Utumie hela. Wewe mtoto mdogo unaanza kujenga nyumba. Nyumba yenyewe unataka kujenga wachawi tu kibao na waganga humo ndani. Wewe unajua nyumba kukaa wewe? Nyumba kibanda chumba kimoja na ukumbi unajaza uchawi tu ndani. Utasema nyumba hiyo, tutafute hela. Haya majumba yapo, wewe ukishapata hela unanunua nyumba kali yako pale. Wewe toka, wewe toka, wewe toka, nataka nikae peke yangu na watu wanaondoka. Ndio hela hiyo. Sasa ukiona mtu anajenga mapema, anajenga umri wake una miaka 19, 18, 21, huyo maskini wa kutupa. Umeelewa?
Kwamba endapo DJ akiona hii atazidi kulia. Pengine Dingano kuna kitu ambacho kipo kikubwa zaidi kati ya hawa watu wawili hapa ambacho sisi hatukifahamu.
Ndio maana nikakwambiaje, mimi siko busy kuwaongelea watu ma DJ na siko busy kuongelea mambo binafsi ya mahusiano. Sawa bana? Kilichotokea hapo kama Mange Kimambi ameandika umeshamuelewa. Sawa? Mwenyewe hapa ameshaandika kwamba kuna marafiki wengine ukikaa nao kumbe wapo wanamtaka mkeo. Au sio bana? Ndio maana nasemaje, DJ7 atafute hela. Ukiona wewe mtoto wako amechukuliwa na muuni, una vyako. Sawa bana, huna vigezo na masharti kuzingatiwa. Unamsema my friend. Ndio maana mtoto ameenda kwenye vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kwa hiyo kilichosababisha ni pesa.
Mtonyo. Wewe ukiona mwanamke anakuacha hela tu kuna kingine. Ukiona mwanamke anakuacha hela, kuna kipindi una shine. Kila mtoto anakuhitaji wewe. Shuka kidogo. Hata kupigia simu unaona aibu.
Na kwa
Sawa? Sasa ndugu yangu DJ atafute hela. Wale watoto wale mwakuta mjini hapa, kipindiko yuko huko maledioni huko, maskini ya Mungu yule mtoto yupo na hiti hapa mjini. You know what I'm saying, my friend? Yaani sasa na wewe na Wema Sepetu. Sijui unanielewa. Yaani Wema ni mtoto wa mjini long time ago. Sawa bana. Kwa hiyo anaamua tu kuwa na wewe. Au sawa bana, akiamua hataki kuwa na wewe, timu anachukua mwingine. Na Wema hataki vizee, anataka vijana. Sawa bana, awalee. You know what I'm saying, my friend? Sasa na Wema akiona wewe anakupiga chini, anakusogeza pembeni. Maana yake Wema sio kumtongoza. Sawa bana. Wema anatongozwa na matajiri wenye hela. Kwa hiyo kama mkusitiri kukaa na wewe, mashallah, jua kabisa time is over. Muda ukifika tunapepea na kuja mwingine. Umeelewa? Kwa hiyo DJ7 atafuta hela. Yule mtoto yule posho nini sijui yule. Baba. Yule mtoto yule
na moja kati ya ugonjwa wa Harmonize ni watoto ambao wenye wawe makalio makubwa hivi ndio ugonjwa wa Harmonize.
unajua Harmonize ametoka kwenye maisha ya maskini. Harmonize ametoka maisha ya chini. Harmonize alikuwa na ndoto kubwa sana ambazo alikuwa anaziona kwenye TV tu, yeye kwa Chitori analima korosho. Sawa? Sasa hivi Mungu amempa, kambariki, amempa kila kitu kwenye upeo wa akili yake. Sawa bana? Ndio muda wake. Sawa bana? Anayeshoboka mimi hata mimi nishobokea napita naye. Sawa? Kwa hiyo yule tajiri sasa hivi ana hela, bilionea, tajiri ana hela, anaweza kumchukua mwanamke wa aina yote duniani.
Kwa hata wewe
Mimi mwenyewe hapa, sawa bana? Mimi mwenyewe hapa, au sawa bana? Nikiona huyu mwanamke aniwezi, naachana naye. Huyu size yangu napita fresh.
hata mtu
Lakini hao wote nepita nao, hamna nepita naye hivi hivi, wanataka hela. Sijui unanielewa? Ndio maana natafuta hela. Umeelewa? Ukitaka mtoto mzuri hela. Ukitaka hawa wa mtaani mtaani ndio hivyo. Ndio kila siku wewe uko hospitali. Umeelewa sijui? Lakini ukitaka vitu genius, dola baba. Sasa DJ7 Blaza, tafuta hela. Hao watu hakika watakuharibia CV yetu. Brand kwanza mpaka sasa hivi umeshaijaribu. Kitendo cha kutoka Konde Gang tu. Waulize wenzako wako wapi? Washapepea. Sawa?
Kwa hiyo utapata pata vidili vya kupiga piga show Mbeya kama kina Misso Misondo vile, au sio bana? Mtwara kidogo wapi wapi. Sasa zile sio show. Wewe jiulize na 2023 DJ gani hapa Tanzania ambaye amepiga show Ulaya mara kibao? Sio yeye. Hiyo si rekodi hiyo. Sasa nini anataka? Eti kisa posho sijui mwanamke sijui nani wewe mwanamke amemkuta mjini hapa. Utajua mwenyewe bana. Hebu achana naye kwanza huyu.
Ukiangalia zile Insta stories zake za DJ7 ambazo ili tunamaliza DJ7.
Sitaki kusikia bana hizo story zake WhatsApp sijui nini sijui nini sijui nini. Akae yeye na huyo posho queen wake huyo wapite huko.
Tunaimalizia hii hapa, tunaimalizia hii hapa Dingano.
Blaza, tafuta hela, wanawake watakuwa mjini. Na kila siku maendeleo ya vijana yanauawa na watoto wa kike. Na yote tunafahamu hilo swala. Sisi tunaumizwa na watoto wa kike, lakini kama huna akili, kama huna dingano, kama huna dingano utachunwa, utaliwa, mwisho wa siku unarudi kwenu kwa upe.
Lakini inasemekana kuna vitisho ambavyo amepata.
Mwaka unaisha ununue chochote ndani. Mwaka unaisha umiliki kitu chochote. Mwaka wewe upo upo tu kama ganda la ndizi.
Inasemekana kuna vitisho ambavyo amevipata hizi siku tatu kabla mwaka.
Vitisho bana, vitisho kutoka kwa nani bana? Sisi serikali yetu mama Kizimkazi hii ya amani kabisa na upendo. Vitisho vitoke wapi? Wapi wapi hivyo vitisho amepewa na Al-Shabaab au? Au vitisho amepewa na nani? Nchi ya mama Kizimkazi ya amani ina upendo mwingi, hadi saa 8 tuko nje tuna enjoy na simu tuna chat. Atusiongopee bana. Atuache si bosi wetu afanye kazi.
Kuna mmoja kati ya mdau aliweza nisoma comment alisema kwamba hichi kitu ambacho kinaendelea kishai kutokeaga, kuna nyakati ambapo DJ7 alitamani kurudi tena Wasafi. Pengine hii ndio sababu ambayo inasababisha yeye aweze kuipata kuweza kurudi Wasafi.
Bado wewe huko Wasafi kwanza sasa hivi kumesha buma. Anaenda kufanya nini kule sasa hivi? Eh? Nyota kule ishafifia. Mwambie mwenyewe nyota ishapepea au sio bana? Upande wao wa redio kushapepea. Umeelewa sijui Misso amesondo kashafunika kila kitu. Umeelewa sijui DJ 7 anaenda wapi? Haya kule ndo kwa wale wale wazee wa ile ndani ya truck moja bakola tatu wako kule.
Kule.
Babu yule maisha ameachezea mwenyewe. Sawa? Ukimzungumzia Harmonize katika masuala ya kazi amelipa vizuri. Sawa? Hivi maisha ambayo anampa Harmonize atayapata wapi yule? DJ wa kwanza kutembea Ulaya nchi tofauti tofauti kupiga show na Harmonize alikuwa ni 2023. Mwache bana akapiga show Mbeya bana. Muda umeshafika na yeye kwanza kila kitu kina muda. Mwache akapiga show Mbeya na Ruangwa vijijini kama Misso Misondo. Umeelewa sijui? Alafu vile vile anawapa nafasi wengine kuwa na Harmonize ambao wenye weledi mkubwa kuliko hata yeye. Na sasa hivi Harmonize muziki wake ni international. Kwa lazima awe na watu wenye akili. Sijui unanielewa? Akiwa na watu kama hawa, mwanamke tu anapiga piga kelele au sio bana? Au mapenzi tu hajaoa anapiga piga kelele, anajua hao atanyaribia. Yeye amefagia haya mambo. Amepiga chini nani? Kajala na watu wake wote. Yaani Harmonize na masuala ya wanawake sasa hivi ni vitu viwili tofauti yeye kwanza.